So close to light. Sisi wote Rish tunapitia shit. Everybody anapitia shit kiyaye. Wewe waga kweyũmia tũgũkua ithuothe Rish.
Moyo, I have been on this platform. Why are you people still body shaming me? Nimefanya breast reduction.
No, you are not people.
Saizi niko kwa Ozempic.
Rish, as long as watu wako na mdomo wataongea. Angiko kama mtu ako na mdomo anaweza ongea kenye kyote anataka. You do not cry because of what somebody said. We can say anything we want as long as we have mdomo. What is important is what you say to you, okay? Kenye we unajiambia, hata wote wakikwambia unakaa aje, wewe unajua mimi nisikai hivyo, unajiaminia Rish. Si unajua mi nakuwa mfupi kama gumba, but sijawahi lose power yangu ati juu mi ni mfupi.
It is painful.
Ndukanarĩre nĩ ũrĩa andũ mare hivyo ndio wanataka usikie, and you are doing exact, but again crying is okay. Sometimes Mungu hutuletea a reason to cry because tumekuwa na a lot of pain we need to release.
Sio maji.
Kana nĩguo wĩkĩrĩte sexy ma off shoulder.
Moyo, it is difficult and I wish you would understand.
Nieleweshe, talk to me.
Me being body shamed, it is not the first time. Moyo, nilitoka hapa nikaendanga nikafanyanga surgery ya matiti and my breast still grew. If these people don't know, matiti inakuanga
Yes.
very heavy. Me till today I bend because of breast. Mimi huinama sababu ya matiti. Nimefanya surgery ya matiti, nimemeza balloon, nimekatwa tumbo. Right now I'm under Ozempic, nimeamka kutapika vibaya sana. But someone cannot just open a live and discuss of how ugly I am.
Ni nani amediscuss?
Ilikuwa jana usiku. Me, I don't even, me natumua tu nini unless I forward you kwa WhatsApp because I have your personal number. Moyo, I have tried everything to look small. I've tried everything to look my age, but sikui. I've tried everything within my power.
Rish, don't unajua ni kwa nini haukui venye unataka? Because you want to please people. What about ule Mungu alikuumba, Rish? Alikuumba hivyo because you have a giant body, a body of a rich woman, a body of a great person. Why do you want to get a body of who you want to be and the creator didn't want you to look like hivyo unataka? Unaona, Rish, kama inge work with you tungesema it's alright, you needed that body, but right now it didn't work. It means Mungu ako na reason na hiyo body yako, Rish, and hiyo reason ndio inakulilisha saa you feel bad, you will feel broken, but it is because your body is your power, and until you become patient with your body utajua power iko wapi. Maybe power yako hiyo akinya miaka 30, Rish. Maybe ukifika 30 years utajua kwa nini Mungu alikupeaga hiyo body. Unaona, maybe ukifika 40 years utajua. Right now huwezi jua juu maybe you don't fit your age, your body doesn't fit your age. Unaona, mimi Rish naweza kuambia hata mi ni victim wa what you're going through. Mimi I walked at the I talked, kuongea na mdomo, ndio maana mi ubonga sana at the age of 7.
Ebu, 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 ebu niokolee.
I walked at the age of 9. O mũndũ eraga mami nĩ ndĩ kĩũgũ. My mother shows me photos nikiwa hivi nimendenga nashtuka. But if she lost me ama if she lost her power ningekufa. Right now moyo aongei, right now moyo abongi. It is because Mungu alijua kwa nini aka kasichana akatabonga kakiwa kadogo, kwa nini akatatembea kakiwa kadogo. And today I say kwenye kwote si kutembeaga, Rish, nitaenda majuu, nitaenda wapi. Hata wewe, anybody that feels your body is not good for you, siku moja ataiadore. Unasikia?
Thank you, baby.
Tukunywe, tulewe, tubebwe tebu, tukunywe.
As a tree die, no matter how deep that msumari will get.
Take this. Sasa mimi nimechukua KC, sitaki kukunywa ingine.
Ona ndĩna gakwa baby gakwa na nĩkuo tona kabata wĩna mũcinga no ũkarĩra. Sasa mimi hata wewe ukajua niliambiwa nilikutana na matiti watu wakachizi tukamake.
Jana Moyo, kila mimi Moyo, mimi niko na mashida mingi. Jana nikashikwa na Kenha.
Gari imekatalia kwa barabara. Gari yaregeire ira.
Nani alikudinya recently? Tupe toko niko kena manu.
Aya,
Kagathambie manux mau maumanaga na nginyo nĩ ũraita cama waku.
sahi. Kwani unafikiria ni Gai, kwani unafikiria ni kesho? Sahi. Restrictions, okay.
Ukaosha na maji ya chumvi.
Sawa. Sasa mimi jana, mimi naenda tao, gari imekataa, inanionyesha engine.
Weka yai.
Engine iko na shida, imekatalia kwa barabara. Watu wa Kenha wakanichukua, wakanikula 10,000. Nikaenda embassy, visa zangu zote zikanyimanwa. Yeah? Jioni mimi ndiye naongelewa.
Teka ngũra kangĩ kerũ. Ngũra kangĩ kerũ afu uchome garlic kwa nyumba. Tupe toko niko kena.
Na kila kitu kwa nyumba yangu, si nyumba yangu peke yake, the whole estate yetu, vitu zote zimechomeka za hao.
Ah, kani unaona maybe ni wewe unapeleka nukes kwa stove eko guo ndakwira.
Rĩu niĩ nginya hata taa imebidi nitafute kadogo niweke hapo juu, ndiriona huko. Mimi nipeni hata ring light, kila kitu kwangu imechomeka, fridge sijui gas, sijui kila hata TV.
Ah, ah, tutakupea ring light Rish na irudi ichomeke. Na what about we heal? We choma. Sinakuja tu nikuchomee garlic useme nimekuguza matiti.
Ndio
What?
unakosa aje kulala? Unakosa aje kulala?
Kwani uniambii niko na hii nguo ya mpoa wangu?
Unataka nani avute dread? Ile uko na dera. Who is like you? Aki wadau, tafadhali nipeni ring light na mnipe at least hata kama hata nipeni vitu za nyumba zilichomeka.
Na hivi? In short, wewe urenda tũgũcangĩre. Let me tell you guys, tutachangia Rish. Hana ring light.
Na matiti imefika kwa magoti.
After nimetoka church nilifungulia ngwa meeting. Sasa nauliza huyo Nyawira alikuwa aniombanga kazi ya kuwa PA wangu nikakataa. Huyo Nyawira, huyo chale anasema ati ni investor wake, tulikuwa naye the same same day, akanipatianga 200,000. Akanionyeshanga mpaka pusi yake.
Nani?
Acha nikwambie, unaona DCIO?
Nani alikuonyesha pusi?
DCIO, ngoja, DCIO
Eh?
Investor.
unanijua vizuri, si ndio?
Aya.
DCIO Unanijua vizuri, si ndio?
Yes. Mhm.
Mimi umewahi mpata tukipigania na mtu.
Sijaiona, sijaisikia.
Umewahi nipata nikirukaruka huko mimi kama popcorns?
Tunarukanga wote kama popcorns.
Umewahi niona nikipigania mtu mimi?
Sijaiona ukipigania mtu, lakini kurukaruka tunarukanga sisi wote kama popcorns.
Mbona Nyawira ananijaribu?
Hata dadi alisema.
Mbona Nyawira ananijaribu? Mimi the last time uliniona kwa kanisa ilikuwa lini?
Ehe.
Be honest. Uliniona lini DCIO last ile kwa kanisa?
Mi unajua nimekuwa church Sunday, sijakuwa for the past one month.
Uliniona huko?
Sijakuona kwa live, nafuatilianga kwa live, sijakuona.
Thank you. Umewahi nipata hadi kwa live hata nikitapta wangi.
Mm-mm. No.
So mimi I don't understand mbona mtu anaenda kufungua that dirty mouth. It is not even a mouth, it is a sample of a mouth.
Mhm.
Sielewi mbona mtu, unajua, acha nikwambie, wamekuwa meeting.
Mhm.
Mimi someone called me akiwa kwa hiyo meeting. So I was listening to every blue and black that was going on in that meeting.
Mhm.
Then Nyawira ako na guts za kufunguka.
Mhm.
Anaingilia jamaa juu yangu.
Mhm.
Ati munene, unasasa itanga mzae munene. Munene, munene. Unajua huo jamaa ameshikana na she. Ati this is your money. She akishikana na huo mwanaume sijui hiyo kampuni imeanguka. Anga sijui mwanamke
Aya.
Unajua mimi.
mzima na matiti.